Maafisa wa polisi huko Malindi wamewakamata watu watatu wakiwemo mwakilishi wadi wa Jomvu Kuu Shehe Mukono na mkurugenzi mkuu wa shirika la Haki Africa Hussein Khalid kwa madai ya uchochezi na kutatiza amani mjini humo. Watatu hao walikamatwa walipokuwa wakishiriki maandamano ya kuishinikiza serikali kubadili msimamo wake kuhusu reli ya SGR kwa uchumi wa pwani.
Ilikuwa ni hali ya mguu niponye pindi tu maafisa wa polisi walipofika kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wanapinga amri ya serikali ya kubeba mizigo kutumia reli ya SGR. Iliwalazimu maafisa wa polisi kutumia vitoa machozi kukabiliana na waandamanaji waliokuwa wakielekea katika afisi za halmashauri ya bandari kufikisha ujumbe wao, ila maandamano haya hayakuendelea zaidi ya mita 500 kutoka eneo walikokongamana. Kufuatia hali hiyo, maafisa wa polisi waliowakamata watu watatu wakiwemo mwakilishi wa wadi ya Jomvu Kuu Shehe Mukono, mkurugenzi mkuu wa shirika la Haki Afrika Hussein Khalid na Mathias Chipeta ambaye pia anatoka shirika hilo. Watatu hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Central Mombasa wakisubiri kufunguliwa mashtaka ya kutatiza amani pamoja na uchochezi.
Hii kila siku kukicha hakuna mabadiliko yoyote, mambo yanazidi kuwa wasi katika mkoa wa Pwani, na sisi tunasema bado mapambano na vile vile masharti yao ambao wameyaweka na wamesema wameyaondoa.
Matamshi hayo yakiarifu kuwa wiki ijayo watakuwa katika majengo ya bunge jijini Nairobi, ujumbe wao ukiwa ni uchumi wa Mombasa na pwani umefifia kutokana na ujio wa reli ya SGR hasa katika ubebaji wa mizigo. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.